Kiwanja tukaona kuna maspika. Ni tofauti na ukishuka ukamwona mtu mwingine mpagani, kwa sababu maana itatofautiana. Ya kwanza, mnaendelea katika utakatifu na kuifanya kazi ya Mungu. Ya pili ni kwamba hao watu na wewe mwenyewe mnapotea kiimani. Huo ndio ujumbe, kwa kuwa kama ni kazi unaifanya, si kweli? Lakini kuna level ama kuna kitu natakiwa ukifanye kinatokana na yale unayoyaona. Ndio maana hata wana maombi wanapokuwa kwenye vyumba vya maombi tunawaambia kama ni maono, kama ni ndoto, andika. Na kisha unaikumbuka, andika. Na ikiwa Biblia inasema huu mganda uliondoka, maana yake huyu Yusufu aliondoka, maana yake aliondoka kwenye ile nchi. Haleluya. Mganda ni mtu, shamba ni nchi waliokuwa wanaishi. Na ikiwa Biblia inasema huu mganda uliondoka, maana yake huyu Yusufu aliondoka, maana yake aliondoka kwenye ile nchi. Maana yake aliondoka kwenye ile nchi. Kitendo cha kusimama hakitokei kwenye ile nchi. Biblia inasema aliondoka, mganda uliondoka ndio ukasimama. Kwa hivi Yusufu aliondoka ndio akasimama. Walikuja, miganda mingine ilikuja kumwinamia, sio kwenye ile nchi. Ilimfuata ikamzunguka ndipo ikamwinamia. Kwa hivyo utaona kwamba kweli ndio maana Yusufu alitoka kwenye ile nchi akaenda kwenye nchi nyingine. Huko ndiko alikosimama, huko ndiko alikofanywa mfalme, na ndugu zake wakatoka Kanaani wakamfuata, na kweli walimwinamia. Kuna mtu tunakwenda pamoja? Kuna mtu tunakwenda pamoja? Nachotaka kusema, unapoota ndoto, watu wengi huwa nawaambia andika, usiruke hata moja. Wewe ukija ukaniambia mchungaji, nimeota ndoto, alafu ukaniambia robo tatu ya kile ulichoota, ninaweza nikakupa fasili ambayo sio. Na ndio maana shetani ni mjanja, huwa anakusahaulisha baadhi ya vitu ili usiweze kupata fasili sahihi. Ndio maana hata wana maombi wanapokuwa kwenye vyumba vya maombi tunawaambia kama ni maono, kama ni ndoto, andika. Na kisha unaikumbuka, andika. Ili tuangalie zile taarifa zote zilizoko kwenye hiyo ndoto. Tuangalie taarifa zote zilizoko kwenye hayo maono kabla hatujasema maana yake hii, kabla hatujasema ujumbe wake ni huu. Haleluya. Ninaongelea kuhusu umuhimu wa kujua mazingira ya hiyo ndoto. Nani umemuona kwenye hiyo ndoto? Kitu gani umekiona? Kwa mfano, kabla sijaendelea mbele kwenye ndoto za kibibilia, ukiniambia uliota nyoka, nitakwambia uliota ukiwa wapi. Ukiniambia nilikuwa nyumbani na bado nyumbani, nitakwambia nyumbani wapi? Chumbani ama barazani? Kwa kuwa tafsiri ni tofauti. Kama ni barazani, nasema kusudi la huyo nyoka ni kuharibu, ni kuisambaratisha familia. Kama ni chumbani, nitakwambia ni ndoa. Kwa hivyo issue sio nyoka. Wapi? Kanisani zote ni nyoka, kanisani zote ni nyoka, shambani zote ni nyoka, kwenye daladala. Kuna mtu anaelewa hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Kila unachokiona ni muhimu, kina maana yake. Hata kama umepewa namba. Twende kwenye ndoto ya Farao.
Fungua hiyo Mwanzo 41. Twende kwenye ndoto ya Farao ambayo Yusufu aliitafsiri. Mwanzo 41. Naomba uniletee ndoto ya ng'ombe saba wanono. Ngoja nione kama wanafunzi wangu wanasoma Biblia ama nini. Maana mtu anataka kusema mchungaji mstari. Yaani umepewa sura bwana moja afu bado unasema mstari wangapi? Haleluya. Ehe. Karibu.
Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto.
Ndio.
Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini.
Ndio.
Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Ndio.
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili.
Ndio.
Tazama masuke saba yaliyo.
Haleluya. Inatosha. Nachukua ndoto moja moja. Sasa nimesema ukiota ndoto, jambo la kwanza mwambie Bwana, naomba tafsiri. Akikupa hiyo ni neema, si ndio? Asipokupa, jifunze unapoota ndoto, angalau hata kama hautaweza moja kwa moja, lakini uweze kujua hivi ina uelekeo gani, ina maana gani. Tumesema jambo la pili ni kuangalia yale uliyoyaona katika ndoto. Haya, Farao alikuwa wapi? Wewe mwenye Biblia, Farao alikuwa? Kwa hivi eneo ni wapi? Mtoni. Hebu sema mtoni. Akaona nini? Akaona nini? Ng'ombe. Mtoni Farao akaona ng'ombe. Aliona ng'ombe wanafanya nini? Nataka usome, soma tu kwenye maandiko, kwa kuwa ndivyo ninavyotaka uingize kwenye akili yako, ufahamu wako maswali ninayokuuliza. Eneo ni mtoni, akaona ng'ombe. Ng'ombe wanafanya nini? Aliwaonaje hao ng'ombe? Devota? Nenda usiruke hata neno. Nenda taratibu, usiruke hata neno. Aha. Rudia kusoma. Hatuendi haraka.
Na tazama ng'ombe saba wazuri
Kwa hivi ng'ombe kwanza, ng'ombe halafu wangapi?
saba
Kwa hivi ng'ombe wana maana yake. Natakiwa tujue ng'ombe maana yake. Saba, namba ina maana yake. Angeweza kusema 12. Kwa nini unasema wenye uhai wanne na wazee 24? Si namba hizo? Ina maana. Saba ina maana yake. Ehe, halafu
wazuri
nimesema taarifa zote unazopewa kwenye ndoto unaziandika. Ehe.
wanono
Wanono. Aha.
walipanda kutoka mtoni
Sikia, hiyo ni muhimu. Wanapanda kutoka mtoni. Maana yake nini kupanda kutoka mtoni? Walikuwa ndani ya maji, si ndio? Eh? Maana yake nini? Walikuwa ndani ya nini?
ya maji.
Sasa ng'ombe wanaishi ndani ya maji. Narudia. Unajua ukitumia Kiingereza utajua hii tafsiri ya kwamba wanapanda, wanatoka ndani ya maji. Kwa hivyo lazima ujiulize, ng'ombe wa kawaida hawezi kukaa ndani ya maji dakika 10 akaishi. Kwa hivyo sawa, imeandikwa ng'ombe, Lakini kuna jambo zaidi. Na lazima ujiulize sasa, haya maji ni nini ambayo hata kama ng'ombe wakiwemo hawafi? Maana kama maji ni maji ya kawaida, hawa ng'ombe watakufa. Tunaelewana? Kama ni ng'ombe wa kawaida hawawezi kukaa katika maji ya kawaida. Sasa haya maji ni nini? Huu mto ni nini? Sema Roho Mtakatifu. Sema Mungu mwenyewe. Haya, tutaona hiyo tafsiri kwamba ndivyo ilivyo. Amen. Endelea. Usiruke kila kitu kilichoandikwa, ama usiruke kila kitu ulichokiota.
Wakajilisha manyasini.
Wakafanyaje?
Wakajilisha manyasini.
Sio walilishwa, wakajilisha. Kwa hivi kuna nini? Kuna mto, alafu kuna nini? Kuna manyasi, si ndio? Kuna ama kuna chakula cha ng'ombe, kuna majani, wakajilisha.
Manyasi.
Wametoka ndani ya mto, alafu akaona wanafanyaje? Wanakula. Nataka kujua hawa ng'ombe ni ng'ombe wa aina gani. Endelea.
Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni. Wabaya, wamekonda. Wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Okay, tukienda taratibu, huo huo mto, wale saba wa kwanza wazuri wanono, mto huo huo mto, alafu mto huo huo wamekonda wabaya. Kwa hivi chanzo kile kile kinaamuru hawa wazuri, hawa wamenona. Chanzo kile kile kinatoa waliokonda wabaya. Kwa hivyo lazima ujiulize hiki chanzo ni nini? Amina. Amen. Baada ya kuona mambo hayo mawili, ndoto inasema
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono.
katika hali ya kawaida, hilo ni tukio, umepewa hiyo taarifa katika hali ya kawaida, ng'ombe wabaya, ng'ombe waliokonda, anawezaje kumla ng'ombe mnono aliyenenepa? Halafu tangu lini ng'ombe akamla ng'ombe mwenzake? Kwa hivyo kumbe hawa sio ng'ombe wa Kisukuma, si ng'ombe wa Kimasai wanaofugwa na Wamasai, ni kitu kingine. Haleluya. Biblia inasema Farao alihangaika, aliwaita wachawi, wasoma nyota, walimu wote wenye ujuzi, wenye elimu wa Misri. Hakuna hata mmoja aliyemwambia maana. Ninachotaka kusisitiza jioni ya leo, yale unayoyaona kwenye ndoto, Mungu akupe hiyo neema ya kuyajua na kuweza kuyaeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema nimeota ndoto mchungaji, nilikuwa nafanya mtihani. Wapi? Nilikuwa darasani. Shule gani? Shule ya msingi Boko, Dar es Salaam. Kila kitu kina maana. Ulikuwa na kina nani kwenye hicho chumba cha mtihani? Kuna watu niliosoma nao zamani na wengine ninaabudu nao kanisani. Kila unachokiona kina maana. Haleluya. Kwa kuwa ikiwa kama wewe uko Form 6, afu unaota unafanya mtihani wa darasa shule ya msingi Boko, maana yake umerudi nyuma, kuna kitu haiko sawa. Lakini kama unafanya mtihani afu ukiangalia haya madarasa ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni maana nyingine. Kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya. Lakini kama umeota unafanya mtihani alafu uliokuwa unafanya nao ukiangalia katika maisha ya kawaida wamekuzidi, yaani maisha ya kawaida wao wako mbali, itakuwa na maana tofauti ikiwa wale unaofanya mtihani wewe ndio umewazidi kimaisha. Ina maana tofauti. Amina. Umeota uko safarini kwenye gari, halafu ukiangalia waliopanda hilo gari wengi ni watu wanaoabudu Pentecost Motomoto Church hapa Boko, Dar es Salaam. Bwana Yesu apewe sifa. Halafu mnakwenda mnafika mahala gari linasimama, mnashuka. Mnaposhuka unasema tukamkuta askofu. Umeshuka wapi? Kwenye kiwanja. Kiwanja tukaona kuna maspika. Ni tofauti na ukishuka ukamwona mtu mwingine mpagani, kwa sababu maana itatofautiana. Ya kwanza mnaendelea katika utakatifu na kuifanya kazi ya Mungu. Ya pili ni kwamba hao watu na wewe mwenyewe mnapotea kiimani na kuelekea siko, sababu mnayekutana naye ni mtu tofauti na vile mlivyotarajia. Haleluya. Kwa hivi lazima ujizoeze kujua nini maana ya namba, watu unawaona, maneno yaliyotamkwa, sehemu uliopo, ndipo unaweza ukapata tafsiri. Mtu mmoja akaniambia, nimeota usiku, nilikuwa ninavuka barabara, gari ikatoka huko kasi ikanigonga. Mara nikashangaa, nikamwona mama mchungaji, amekuja ananichukua, alafu ninavuja damu, nafuta ile damu. Lakini baada ya hapo sasa nikajikuta nimehamishwa, sikujua mahala niliko. Nikaanza naona watu wako wengi, naomba, nawaombea, nawekea mikono hivi. Ajali, kugongwa, mtu uliyemwona, mahala ulipelekwa, kitu unachokifanya kinakueleza maana yake nini na ujumbe ni nini. Haleluya. Nikamwambia unatakiwa ufanye kazi ya Mungu alafu ufanye kazi ya Mungu. Usipofanya utakufa. Hiyo ni kwamba Bwana anakupa nafasi na amemtuma malaika wake akuokoe na ile ajali. Ndio maana baada ya hapo unaona unafanya maombi ya maombezi kwa watu. Kwa hivyo jiweke sawa. Haleluya. Ikiwa kuna swali, karibu. Swali lolote tu. Lakini ninachotaka utoke na kujua jioni ya leo, kila ndoto unayoota, tafadhali yote uliyoyaona kwa ukamilifu wake yanakupa maana. Ukiluka unaweza kupigana na watu, ukiluka unaweza ukanyosha watu vidole, ukiluka unaweza ukapata hofu kubwa ambayo hata hauistahili.
Usipotafsiri vizuri unaweza kuacha hata huduma. Haleluya. Usipotafsiri vizuri unaweza kwenda kumwambia mtu kwamba nimeota 1 2 3 juu yako, lakini sio yeye. Kwa sababu unaweza ukaniona mimi kwa maana ya ujumbe wa kanisa. Unaweza kumuona mwenyekiti labda wa Angels of Worship kwa maana ya ujumbe kwa Angels, sio yeye. Inategemea na yale mazingira. Haleluya. Karibu kama kuna swali. Na ndio maana hasa wana maombi ama watumishi wa Mungu wanatakiwa kuwa makini sana. Na sisi wachungaji hatuna haraka. Wewe ota ndoto hata kama ni 100. Sasa tulia hapo. Lazima ipatiwe maana halisi, maana sahihi. Karibu kama kuna swali. Ndio, Masia. Tunaomba nyingine microphone.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo ni zuri. Katika ndoto mimi napenda unisaidie. Mara nyingi mimi mtumishi katika maisha yangu napenda kuota sana naimba. Na wakati mwingine naimba na watu ambao siwajui. Au wakati mwingine nikimjua namjua mtu huyu na nyimba nyimbo ambazo sijawahi kuzisikia. Sasa katika kuimba pale nimeshtuka, unatafakari hivi tulikuwa tunaimbaje? Yaani kama vile kumbukumbu imefanyeje? Imetoka. Sasa hiyo dalili inanitokeaga mara nyingi sana. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku nikaichukulia ni kama nini? Desturi. Ninapenda unisaidie, inamaanishaga nini? Amen.
Sawa. Hakika ni zuri, lakini ujumbe ni nini? Amen. Sawa, maana ni utumishi, ni karama uliopewa ya uimbaji, lakini ujumbe ni nini? Sasa swali la kwanza, anasema na watu hawafahamu, si ndio? Eneo ambalo unakuwa umesimama unaimba, unalijua ama unaweza kulikumbuka? Mrejeshee microphone. Anaota akiwa anaimba, lazima uwe mahali, si ndio? Huwa unaota unaimba wapi? Ukiwa wapi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndoto zinakuja kwa mfululizo, yani tofauti tofauti. Kuna wakati nakumbuka nilikuwa nyumbani.
Ndio.
Nilivyokuwa nyumbani nikaota.
Aha.
Katika wale watu ambao tulikuwa tunaimba tulikuwa nje ya kanisa. Nikamwona mtu huyu ambaye nilimfahamu, Askofu Bwami. Yaani tunasifu, tunaruka na yeye.
Kwa hivi mahali sio nyumbani, mahali ni nje ya kanisa. Kuna mtu ananielewa eh? Unaweza ukawa huko Arusha, huko Dar es Salaam, ila ndoto ikakupeleka Mwanza, si kweli? Ama huko Bagamoyo, ila ndoto ikakupeleka ikakuleta hapa. Sasa swali langu ni, unaimba huko nje ya kanisa, si ndio? Hapo hayo ndio mazingira. Tukiongelea mazingira ni katika hiyo ndoto uko wapi? Unaweza ukawa Bunju, Dar es Salaam, ndio nyumbani kwako, ila kwenye ndoto ukaona unaimba kanisa, lakini hilo kanisa liko wapi? Mwenge. Kwa hivyo haya mazingira, ndoto ya kwanza nje ya kanisa. Mazingira mengine, nataka nikupe ujumbe. Tatizo sio maana, ujumbe, kwa sababu tunafanyia kazi ujumbe, sio maana. Haleluya. Ngoja niwape mfano. Kwenye ndoto ya ng'ombe saba wanono, ng'ombe saba waliokonda, maana ilikuwa ni miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Hiyo ndio maana. Lakini ujumbe ni kwamba weka akiba ya chakula. Ujumbe ni kwamba weka akiba ya chakula wakati wa miaka 7 ya shibe, ili itakapokuja ile ya njaa usipate shida. Chakula Tosha katika miaka 7 mingine ya njaa. Maana unaweza ukajua ukasema, kuna wakati wa shibe na kutakuja wakati wa njaa. Lakini kama hujui ni muda gani, kama hujui ni kiasi gani cha chakula unatakiwa uweke akiba, basi utapata shida. Ni ndoto imekujulisha kutakuja njaa, lakini haujui ujumbe ufanye nini ili utatue hilo tatizo la njaa. Hata kama utasema kwa akili yako uweke chakula, pengine utaweka chakula cha miaka 2, alafu 5 njaa itakuwepo. Kuna mtu ananielewa? Kwa hivyo jambo la kwanza ni maana na jambo la pili ni ujumbe. Sasa labda tu nitumie hiyo unaosema ninaona mara nyingi watu ambao siwafahamu. Sasa ujumbe ni kwamba fanya hiyo kazi ya uimbaji ikue na Mungu akutoe hapo ulipo akupeleke hata kwa watu ambao hujawahi kukutana nao. Uko tayari kwenda kuimba Afrika Kusini? Huo ndio ujumbe, kwa kuwa kama ni kazi unaifanya, si kweli? Lakini kuna level ama kuna kitu unatakiwa ukifanye kinatokana na yale unayoyaona. Na hilo ni jambo jema zaidi sasa kwako. Ishu sio kwamba inatakiwa niwe naimba sifa. Anakwambia hawa ambao unaimba nao kila wakati unawafahamu, imetosha. Inatakiwa uende level nyingine. Unakuwa unatoka unarudi, unatoka unarudi. Hilo ndio unalifanyia kazi. Anza sasa. Na hilo linahitaji upange, linahitaji nidhamu, linahitaji mbinu, linahitaji ujulikane jina, linahitaji mtu aje akutoe. Umekwisha ambiwa kwenye ndoto, linatimiaje? Upate mialiko huko Nigeria kwa watu wasiokujua, unaimba na. Kama kuna swali jingine, karibu. Kiwanja tukaona kuna maspika. Ni tofauti na ukishuka ukamwona mtu mwingine mpagani, kwa sababu maana itatofautiana. Ya kwanza, mnaendelea katika utakatifu na kuifanya kazi ya Mungu. Ya pili ni kwamba hao watu na wewe mwenyewe mnapotea kiimani. Huo ndio ujumbe, kwa kuwa kama ni kazi unaifanya, si kweli? Lakini kuna level ama kuna kitu unatakiwa ukifanye kinatokana na yale unayoyaona. Ndio maana hata wana maombi wanapokuwa kwenye vyumba vya maombi tunawaambia kama ni maono, kama ni ndoto, andika. Na kisha unaikumbuka, andika. Na ikiwa Biblia inasema huu mganda uliondoka, maana yake huyu Yusufu aliondoka, maana yake aliondoka kwenye ile nchi.